Awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, katika utawala wa awamu ya nne ya Mheshimiwa Kikwete, tukishuhudia kina barua za kichungaji zikitoka ambazo zilikuwa zinaisema serikali, zinakosoa serikali. Na marais wote hao wote wawili walikuwa wavumilivu na serikali zao zilikuwa vumilivu zikisikiliza maoni ya viongozi wa dini. Sasa leo wanapotokea viongozi wa dini wanatoa maoni yao hata kama si mazuri, na hauwezi kutarajia kwamba kila mtu ataona unavyoona wewe. Tunatofautiana katika miono. Kwa hivyo yale ambayo yanakufurahisha yachukue, na yale ambayo yanakuudhi vumilia uyachukue, alafu afanyie kazi. Uone hapa kweli haya aliyosema Baba Askofu kweli ni hii au kati ya chumvi. Kama kuna kasoro, basi ni kazi yetu sisi viongozi wa kisiasa kujirekebisha, ndio wajibu wetu. Kwa hiyo nasema suala zima la kuruhusu maoni ni jambo ambalo lina msingi kabisa, na kiongozi kwa kweli anatakiwa zaidi asikilize yale yanayomkosoa kuliko yale yanayomsifia, kwa sababu kuna jambo moja ambalo viongozi lazima tulijue kwamba baadhi ya watu wanajipendekeza, wanaweza kukupa wewe wakupandisha mpaka kwenye mbingu kwa sababu ya maslaha yao wenyewe, ili wataka wakufurahishe na pengine utawatunza. Nasema kiongozi lazima awe makini sana na wale watu ambao kila wakati wanajaribu kumsifu, kumsifu, kumsifu. Lazima achunguze sana, lakini hawa wanaomkosoa ndio watu ambao wa kuwasikiliza zaidi, na achambue ule ukosoaji, wajue wapi hawa wamesema kweli, wapi hawakusema kweli. Kama kuna kweli na kuna kasoro, ndio wakati wa kujirekebisha, ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo naweza kusema kwamba utawala wa awamu ya tano chini ya mtukufu Rais John Pombe Magufuli kuna mazuri, na sisi wanasiasa tusione tabu yale mazuri kuyasema ni mazuri, lakini vile vile na watawala wasione tabu pale wanapokosolewa, wavumilie. Mheshimiwa marehemu Mzee Sita alikuwa spika wa bunge akisema kila siku kwamba mwanasiasa anatakiwa awe na ngozi ngumu, uvumilie mishare. Mwanasiasa lazima uwe na ngozi ngumu, uvumilie mishale. Ikikutunga, ikikupiga, ngozi yako unaweza kukinga. Kwa hivyo nasema kuna mazuri, na mnampongeza Mheshimiwa Magufuli aendelee kuyafanya mazuri, lakini kuna yale ambazo kidogo yanahitaji kurekebishwa. Basi awe mwepesi wa kurekebisha, na hilo ndio litamletea mafanikio makubwa zaidi. Tunamaliza mwaka huu, tunaingia mwaka 2018. Matumaini yangu ni kwamba 2018 utakuwa mwaka mzuri zaidi. Juhudi ambazo zinafanywa hasa kwa upande wa Tanzania bara za kujaribu kutoa fursa kwa vijana, ili vijana, kwa sababu moja katika tatizo letu kubwa tunalonalo ni tatizo la ajira kwa vijana. Hili ni tatizo sugu. Lakini tunaona wenzetu kwamba bara hasa tunapongeza sana Clouds 360. Hawa Wanatoa fursa, wanakwenda mikoa mbalimbali kabisa, wanakutana na vijana, wanakutana na maexperts, mpaka mwisho wakakutana juzi tu Bukoba na wakatoa maazimio yao. Kwa hivyo unaona kwamba kuna hatua zinachukuliwa ili vijana kujipatia ajira. Tungependa na Zanzibar tuone mambo kama hayo, lakini hatuyaoni. Sasa nasema matumaini yangu ni kwamba mwaka 2018 inshallah Mwenyezi Mungu ataujalia, kwanza amani iliyopo iendelee, kwa sababu amani ndio hazina. Bila amani huwezi kufanya chochote. Tunaona nchi zilizochafuka nyingine, ukiangalia Yemen leo na ukiangalia hasa watoto wanavyohangaika na kupata tabu, machozi yanakutoka. Hawataki tufike huko sisi. Mwenyezi Mungu tumuombe aendelee kutupa amani katika nchi yetu, aendelee kutupa utulivu, lakini vile vile aendelee kutufanya wamoja wa Tanzania, wa Zanzibari, na hili liko katika mikono ya watawala. Zanzibar ubaguzi umekithiri sana. Kuajiri watu wanaajiriwa si kwa sababu ya uwezo wa mtu, lakini wanaajiriwa kwa sababu ya itikadi. Watu ambao wana sifa kweli kweli wanaachwa kwa sababu tu pengine hata yeye si mwanachama wa chama cha siasa, lakini baba yake, babu yake. Kuna hiyo inaitwa JSO ambayo kazi yake ni kupekua mtu, history ya mtu tangu babu ni nani nani. Watu wangapi ambapo walipata kazi wamefukuzwa kwa sababu hiki kisingizo hichi na hichi, kwa sababu tu ya kisiasa. Sasa huwezi kuendesha nchi, ikawa wewe unaobagua hawa wana haki, hawa hawana haki, kwa sababu tu na vyombo na mtu kuwa na chama anachotaka ni hiari yake, ni haki yake ya kikatiba. Sasa unapofanya ubaguzi kwa misingi ya kiitikadi, unavunja katiba ya nchi na unasema ni kiongozi. Kwa hivyo nafahamu sana jinsi vijana hasa Zanzibar walivyokuwa wamekata tamaa, lakini nawaambia kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Hali itabadilika hii. Hali itabadilika inshallah, tutapata serikali inayowajali Wazanzibari wote.
Usiache kusubscribe channel yetu YouTube Zaima TV, Twitter ni Zaima TV. Usiache kulike Facebook page yetu Zaima.